Ukimwona mwanaume yote anabishana mwanamke mitandaoni, tena kwa kutoa vitu vya ndani ambavyo sisi hatukupaswa kuvijua. Sawa, kila mtu ana matapungufu yake, kila mtu ana mambo yake mule ndani. Sisi unatuletea nje na tuhusu nini? Na maana hujapitia kwenye jando la unyago, umejikuta tu tayari mkono wa sweta ushatoka. Lakini kama ungekuta mtu tayari umepitia jando la unyago ukaambiwa na wakubwa jinsi gani, lazima mwanamke umheshimu. Na mtoto wa kiume huwezi kuishana na mwanamke. Utaonekana wewe punguani, kwa sababu mwanamke ana pawa kubwa. Anaweza kuniambia mimi nilikuwa nifurahishi yule mpaka nimfanyie kitu fulani. Utawaambia nini wananchi kwenye mitandao? Huoni kama fedha atakuta wewe zaidi, kwa sababu kila mtu atakuwa nao ajabu. Lakini yote kuonekana kwamba binafsi kwamba hujalizika na matokeo. Mpira dakika 90, mapumziko dakika 45, mapumziko ya pili yaingia kipindi cha pili dakika 45, dakika 90 umeisha. Kama hapo wote wametoka suluhu, basi wanapiga nini? Matuta. Sasa wewe hadi matuta yote umeshindwa. Unatafuta nini unachotafuta? Alafu unajiita mimi mtoto wa kiume. Kuna ujana mume wa maumbile. Mwanaume anatakuwa na hili kolomeo la kustahimili mazuri mabaya na mazuri. Sasa sio mwanaume unalopoka lopoka ovyo tu kada wa vyumba unaongea ongea ovyo tu. Cha maana unachokwambia una. Alafu kiuliza kitu kwamba hakuna mtu ambaye hajaachika, kwani kuachika ameachika nyinyi kwa mara kwanza. Kwa kula ngapi ameachana hapa? Aliachwa Queen Mandela? Ulimsikia nani anasema? Lakini ushamba na uzumbukuku tu ulokujaa mtu. Ulibukeni. Ulibukeni. Fanya vitu vyako, kuwa busy na mambo yako. Mwanaume anaongea neno hili.
Kwa hiyo unamtazama vipi Uchebe?
Mimi namtazama vile vile tu ninavyomuonaga na macho yake kalafu za Zanzibar. Vile vile ninavyomuonaga namuonaga tu, namuonaga tu kama yeye, kama jina lake, kama jina lake. Sipendagi sana kumzungumziaga sana kwa sababu
Lakini sasa hivi ni star, anapata umaarufu.
Haujalishi, labda ndio aliona njia kutafutia umaarufu wake hiyo, sawa? Sawa. Kama ndio njia kutafutia, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Hao wanaokushangilia kuna muda pia nao watakuzomea. Hao wanaokushangilia na kuna muda pia watakuzomea. Kuna mara uangalie jinsi gani ya kuweza kuishi. Mwanaume anaongea jambo moja anaisha bro.
Shilole una kipi cha kumshauri?
Mimi Shilole tu nataka nimwambie kitu kimoja tu. Ajifunzege naye muda yuko balance shobo. Maana shobo zingine wanafanya watu mjini watambe. Wengine walikuja na utango tango hapa jana maboga. Siku hizo wako soft wanatamba mjini. Unaona, kwa hiyo apumzike shogo. Mimi naambia Shilole kila siku, shishi wewe unajifanya sana una roho ya mama mtakatifu. Kuna chochote unachokifanya. Punguza shobo, balance shobo, ishi maisha yako. Watu wengine unawafanya fanya hao unawapendezesha. Mtu mwingine alikuja hapa aonekane mama. Alikuwa mweusi kwa kutajiko. Mwingine alikuja hapa na kidevu kwa siku ya kongolo, kapigwa sop sop. Shishi anajua kulea bwana. Sikwambie mtu. Analea na akitaka mume wake apendeza anapendeza. Wengine walikuwa hawajulikani hapa mjini.